Tupo na Captain Kizinga kuyazungumza mengi ya kimichezo.
Naam.
Kubwa zaidi ni mnyama Simba hapo jana amechukua alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji FC. Pressure inaendelea kuwa kubwa, mnyama Simba yupo kileleni pale. Captain, kwema?
Da, kwema.
Mmeshushwa bwana.
Tumeshushwa. Ndo ligi, utamu wa ligi ndo huko hivyo. Yes. Tunakuelekea ndo kama hivyo. Mnyama jana ameshinda ushindi ambao umekuwa gumzo. Tuwapongeze sana Dodoma Jiji, wamepambana kwa kiwango kikubwa, lakini maamuzi ya nje ya sheria 17 ya mchezo yamekwenda kuamua wao wakose alama moja, pengine wakose kile walichokuwa wanakihitaji. Yes, tuwape pole sana, ndo mpira wetu wa kivyetu vyetu. Tumesikitishwa sana watu wa mpira.
Mmesikitishwa watu wa mpira.
Ya, tumesikitishwa kuona, unajua sheria zinapokuwa zinakanyagwa hatuwezi kufurahia, lazima tupaze sauti kwa ajili ya kukemea. Dodoma Jiji jana wamefanyiwa dhuluma ya hali ya juu sana, na hili lazima Salome kupitia Mtanange tuwaambie ukweli. Sheria 17 zinapokuwa zinavunjwa si vyema tukachekelea tu, hapana, lazima tupaze sauti. Na hapa ndo unapokuja kuona kwa nini sasa, kwa nini marefali wetu wananyoshewa vidole, kwa nini nafikia hatua kwenye dabi wanaletwa waamuzi kutoka nje. Hapa ndo nilipokuja kuona, na nitoshe kusema kwanza, kuwatetea waamuzi wa Kitanzania ni kazi kubwa mno. Kuwatetea ni kazi kubwa mno sana sana sana. Jana tumeshuhudia mwamuzi akifanya mambo ya hovyo
Jana hiyo.
jana. Ali Mnyupe, huyu ni mwamuzi kama watakumbuka wa Tanzania, ni mwamuzi ambaye kamati ya saa 72 ilimfungia kwa kosa la kuinyima Young Africans mkwaju wa penalti dhidi ya Azam, ikumbukwe hiyo. Lakini leo hii anarudishwa tena kwenye mchezo muhimu Simba na Dodoma Jiji, anakuja na matokeo yake mfukoni. Mwamuzi unatoa penalti nyepesi.
Kumbe ile penati ilikuwa nyepesi kwa upande wako.
Kwanza penalti ilikuwa ni nyepesi mno, nenda kafuatilie vizuri. Elie Mpanzu anavyoingia ndani ya eneo la 18, anakuelekea golikipa anatokea, anajitahidi kumkwepa, lakini saizi ya eneo la kumkwepa golikipa ni saizi ambayo golikipa anaweza ka drive kwa mkono akaenda kucheza, lakini wakati anakwenda kucheza ule mpira, eneo ambalo Elie Mpanzu anaruka juu anakutana na bega la golikipa, ule ni mwili, wewe umejigonga kwenye mwili wa golikipa. Refari anakwenda kufunika mkwaju wa penalty. Kosa la kwanza. Kosa la pili, wachambuzi wengi tuwapongeze, wamezungumza na wamepaza sauti. Hata Jemedari Saidi ambaye amekuwa mara nyingi kwa upande wa Simba amezungumza kwamba ile penalti ilipaswa kurudiwa. Clatous Chota Chama anapiga penalti, wakati anakwenda kupiga penalti Elie Mpanzu anatokea nyuma ya refari, anaingilia mchezo na mchezaji mwingine, wanakuwa watatu wanaingilia mchezo. Ina maana Chama na wachezaji wawili wameingilia, yani Chama yuko eneo la kupiga, wachezaji wawili wa Simba wanaingia ndani ya box. Sheria hairuhusu. Lakini muangalie refari amesimama kwenye eneo gani?
Engo gani? Uliona ni engo ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye tukio wazi kwa wazi.
Amesimama engo ambayo haimuonyeshi tukio. Lakini tuachane na refari, muangalie linesman yule aliyekuwa kule juu. Je, hakumuona Elie Mpanzu wakati anaingia? Malinesman wanaambiwa wasimame kwenye eneo husika, waangalie engo hizo zote, golikipa anapotoka, nani mchezaji anaingilia mchezo. Lakini waamuzi wameshirikiana kuwanyima haki yao Dodoma Jiji.
Walistahili kupata alama moja kwa mtazamo wako hapo jana Dodoma Jiji.
Walistahili kupata alama moja, mchezo ule ulistahili kuisha sare, lakini kwa sababu ni mpango mkakati ndo kama hivyo.
Wanasema mmesema kila mtu ashinde mechi zake na wao wanashinda mechi zao kwa namna hiyo.
Tunaposema kila mtu ashinde mechi zake, kwa maana ya kwamba kila mtu ashinde kwa uhalali, sio utumie mabavu kushinda mechi zako na ukawaumize na watu wengine. Mpira uache uwe fair. Young Africans tulifungwa na Dodoma Jiji. Kuna mahala uliona tumekosea, kuna mahala uliona tumemtumia refa, lakini sheria 17 mpira umeamua. Dodoma Jiji wamepata nafasi, wameweza kufunga. Sisi tulipata nafasi tukafunga. Mpira uko hivyo, lakini wewe Uliona kuna goli ambalo Young Africans alifunga goli la utata. Lazima tupaze sauti kwa lengo la kuokoa mpira wetu.
Kapteni, pressure ni kali sana za mbio za ubingwa hivi sasa, ukizitazama kwa upande wako, upinzani wako namna unavyokuja na nyie namna ambavyo mnaendelea kucheza.
Pressure kubwa iko kwenye maandalizi. Pressure kubwa iko kwa wale ambao wanatusakama sisi, na hili lazima wana Young Africans wajue. Huko mpango mkakati umeandaliwa kwa lengo la kuhakikisha Young Africans achukue ubingwa. Ndio maana unaweza ukaona Simba anasaidiwa na engo nyingi sana. Engo ya kwanza waamuzi, engo ya pili watu wa nje ya uwanja. Kwa mfano kwenye mchezo wa jana, hebu muangalie bwana mdogo Boloboys. Boloboys anakwenda kumfanyia fujo golikipa, anakwenda kuchukua mpaka taulo la golikipa.
Alikuwa anatoa taulo.
Anatoa taulo anakimbia nalo, ndio majukumu yake. Majukumu ya huyu mtoto ni mipira, si ndio? Lakini anakwenda kuchukua taulo la golikipa, unalipeleka wapi? Umetumwa na nani? Mashabiki wa Simba wamemtuma Boloboys akachukue lile taulo. Boloboys anakwenda kulichukua taulo, anaondoka nalo. Baadaye watu wanaenda kulichukua. Wachezaji wa Dodoma Jiji kwa kukasirika wakachukua lile taulo wakampatia bwana mdogo, achukue hilo hapo. Bwana mdogo analitupia nyuma ya goli, mashabiki wa Simba wanalichukua wanapeleka jukwani. Unaweza ukaona ni kiasi gani hii vita imekuwa kubwa. Yaani mnaweka watoto wapo kwa ajili ya mpango mkakati. Na nikwambie Salome, jana yule bwana mdogo aliyechukua taulo la kipa, bwana mdogo aliyemfanyia fujo golikipa na akasababisha mpaka yote hayo golikipa kupoteza confidence, yule bwana mdogo jana kaokoteshwa pesa.
Aliokota.
Ameokota. Unaweza ukaona mashabiki wa Simba, wakati watu wa Yanga sisi tunawaokotesha wachezaji, wao wameenda kumwokotesha Boloboys.
Wewe alifurahishwa na kazi yake, Captain.
Kazi yake wapi? Mimi nakwambia Salome, tunakoelekea sasa hivi atakayeokota ni refa.
Na kibarua leo dhidi ya Namungo FC ili kuhakikisha kwamba mnarejea kwenye kileleni pale juu kabla ya haya mapumziko. Unaona tena kwa ni mchezo aina gani? Juma Ramadhani Mgunda yuko pale kwa ajili ya kusimama na mashujaa wake pale.
Utakuwa ni mchezo mgumu. Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo ni timu ambayo wakati tunakutana nayo ilitupa mchezo mgumu. Tulipata ushindi kwa tabu sana. Lakini pia Namungo huyu anayekuja hapa mjini kucheza na sisi ni Namungo ambaye nyuma yake kuna watu.
Okay.
Salome, ziko taarifa tumezipata. Namungo ametengewa kiwango cha shilingi milioni 120.
Iko taarifa ambayo umepata?
Namungo ametengewa kiwango cha shilingi milioni 120.
Na nani?
Kama atashinda atajikusanyia fedha milioni 120.
Kutoka wapi sasa?
Kama atatoa sare atajikusanyia kiwango cha shilingi 80, milioni 80.
Kutoka wapi hizo pesa?
Kutoka kwa wale ambao wanatukimbiza sisi kwenye mbio za ubingwa, wale wanaotaka ubingwa kwa nguvu. Kwa lazima ujumbe wafikie wanayanga. Huyu tunayekwenda kukutana naye leo amevaa kinyago cha watu wawili. Nyuma yake kuna mtu ambaye atakaa kwenye meza ya vinywaji anakunywa huku akiangalia wanafanya nini. Je, mnaitaka milioni 120 au hamuitaki? Kwa hiyo unaweza ukaona maandalizi ni makubwa, na Mungu anashirikiana na waliomtuma, kwanza kwenye kamati ya ufundi, lakini pili kupambana ndani ya dakika 90 kuhakikisha wanauchukua ubingwa. Lazima wanayanga tuwe makini, lazima tuangalie kwamba kila mchezo kwetu ni vita. Hii vita ni kubwa. Tusiposimama imara kuwasaidia wachezaji wetu, tukiwaacha wao peke yao, tutakwenda kuhakikisha siku ya mwisho furaha yetu sisi ya kuchukua ubingwa itakwenda kutoweka. Wallahi na kuapia, ni wakati sasa wanayanga, hii ni vita mfukoni. Zama mfukoni kama tawi. Ingia chimbo, nenda kaongeze nguvu eneo la nje ya uwanja. Lazima tuwasaidie wachezaji wetu. Kwanza tukajae uwanjani, tukapambane, tukashangilie kwa nguvu, tuwape support wachezaji wetu. Naamini tukilifanya hilo, wachezaji watakwenda kufanya kazi yao vizuri na tutakwenda kushinda inshallah kwa uwezo wa Mungu. Naamini kama ni riziki yetu, kama ni taji yetu, litakuwa la kwetu. Hacha waendelee kupambana. Wakati wao wakipambana, na Mungu naye tayari ameshaandaa ni nani. Kama watashinda kwa kutumia vita wanayoitumia, fitina, mipango ya nje ya uwanja, basi watalichukua kombe.
Asante Captain.
Asante, nashukuru sana.